Kwa kawaida makampuni yetu haya mengi, na niseme wazi kwamba Pepsi kwangu mimi, kwa sababu ndio niliyofanyia kazi, inaamini katika kunyonya jamii. Kwa matarajio yao ni kudhulumu haki na stahiki za mfanyakazi. Kwa anapotokea mtu yoyote yule akasimama tofauti ya wao, maana yake kwamba huyo atakuwa ni adui kwao. Kwa kiasi kikubwa kilichopelekea mpaka naondoka leo ni ile nia na dhamira ya kuwatetea wafanyakazi. Na ilipata nguvu sana kuanzia mwaka jana 2021. Tulikwenda kutengeneza mkataba wa hali bora maarufu kama CBA. Baada ya kukamilisha kutengeneza ule mkataba, tuliweka kifungu kinachosema wazi kwamba ikifika mwaka 2021 mwezi wa pili tutakutana kama wajumbe wa CBA kwa lengo la kujadili scheme and savings, kwa maana mpangilio wa maslahi, haki stahiki, mishahara na nini kwa wafanyakazi. Kwa bahati mbaya sana upande wa management sijui kwa sababu ambazo wao walizijua, baadaye waliamua kuanza kujikita katika kuhakikisha kwamba kile kipengele hakijadiliwi. Hiyo hali ilitupeleka mkataba tulisaini mwaka 2020 mwezi wa 10, kile kifungu tukasema tukatajadili 2021 mwezi wa pili, lakini hata tulipofika mwezi wa pili tulipowafuata mizunguko ilikuwa mingi, hoja zikawa corona na nini na vitu kama hivyo. Lakini tulikwenda tulikwenda, mwisho hoja ya corona ikaisha, shughuli zingine zikaanza. Lakini tulipokuja kuwarudishia mezani swala hili, ukweli ilileta shida sana. Hiyo ilipelekea mimi na wao kuingia kwenye vita kubwa sana, mpaka ikafikia mahali mwezi wa pili mwaka jana tarehe 18 kamishina wa kazi taifa alikuja SBC kwa lengo la kusikiliza matatizo, kwa sababu tayari hali ilikuwa mbaya. Wafanyakazi wakinisapoti mimi kuona kwamba ninachokisema ni sahihi kwa sababu ni haki yao, na management kwa upande wao wakiona kwamba mimi ni mtu mbaya ambaye natengeneza mazingira magumu kwa wafanyakazi. Kwa hiyo hali ilikwenda hivyo mpaka kufika tarehe hiyo, tarehe 18 mwezi wa pili, kamishina akapata habari kwa vyanzo vyake, akaja. Alipokuja ndani alikuta kuna matatizo mengi na makubwa zaidi ya hayo tunayosema. Uamuzi aliofikia kamishina, kwanza aliwafukuza kazi wafanyakazi wa kigeni wenye asili ya Asia wanne. Aliwanyang'anya pamiti zao na kuhakikisha na kuagiza waondoke nchini. Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba walikaa nje kama takriban miezi miwili mitatu hivi, lakini kwa kipindi chote wakiwa wanaendelea kufanya kazi kwa njia ya mtandao. Hiyo hali niseme wazi, mimi kama mfanyakazi iliniuma, kwa sababu haiwezekani mimi nafanya kazi alafu kuna mtu analipwa mshahara mara 20 ya mshahara wangu na huyo mtu hayupo hapa, kwa maana kupitia mimi yeye analipwa mshahara. Kwa hiyo hiyo kitu iliniuma. Nikawasiliana na kamishina nikamwambia, bwana, hawa watu waondoa, mbona bado wanafanya kazi? Alipokuja kuangalia akakuta ni kweli wanafanya kazi. Yeye alichofanya alitoa maagizo ya kuwazuia wasiendelee na utaratibu wa kufanya kazi kupitia mtandao. Lakini katika hali ya kusikitisha sana, hichi ndicho kimenisikitisha sana na sitaka nikisahau. Sijui na serikali yetu na yenyewe inakuwaje. Wakati tukiwa kwenye mvutano, kati ya wale wageni wanne, wawili walirudi. Tulipokuja kuuliza tukaambiwa kwamba wamekata rufaa kwa waziri. Sasa hii kusema ukweli mpaka nakufa sitaka nisahau, kwa sababu nashindwa kuelewa. Mgogoro haujaisha, unaendelea. Mtu bado anaendelea kufanya kazi kwa njia ya mtandao akiwa huko aliko. Maana yake kwamba analipwa mshahara wakati halipi kodi, afanye chochote, alafu huyu mtu inafika mahali anarudishwa. Yaani hata ile kukwepa kodi tu aone kwamba ni kosa, kusijue serikali haikuona kwamba ni kosa la kupelekea yeye asipate permit. Lakini migogoro na wafanyakazi bado inaendelea, haijaisha. Tunayo matukio ya unyanyasaji ambayo yamekithiri. Kuna ushahidi, imeshawahi kuundwa tume mpaka iliyoshirikisha watu wa nje kama TUICO na nini, kwa sababu tu za harassment za kimapenzi na vitu vingine mfano wa hivyo. Yaani ule viongozi kutumia mamlaka zao kufanya harassment kwa wasichana na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo kama hayo, unyanyasaji ule, mtu amekosea kidogo kitu ambacho kinazungumzika, mtu anachukua maamuzi ambayo hata kibinadamu kiangalia unaona hapana, huyo ameonewa. Kwa mimi kama mwenyekiti, ilipokuwa inatokea hali hiyo, nilikuwa najaribu kusimama kuhakikisha kwamba hapo hiyo kitu inapata majibu ambayo ni sahihi. Kwa vitu kama hivyo ndivyo vilivyopelekea wakaona kwamba mimi ni tatizo.
Sheria inaelekeza kwamba kamishina au kiongozi yoyote wa nje atakapokuja kiwandani kwa niaba ya ukaguzi wa sheria mbalimbali za kazi, ni lazima awepo kiongozi wa chama cha wafanyakazi kwa niaba ya kuwawakilisha wafanyakazi. Kwa hiyo maana yake mimi ndio nilikwenda kwenye kikao hicho kwa niaba ya kuwawakilisha wafanyakazi. Kwa hiyo hii tarehe 26 mwezi wa 7 tulifanya mkutano wetu kama chama cha wafanyakazi wa kikatiba na wafanyakazi. Katika ule mkutano wafanyakazi walitaka kujua, kwa sababu kamishina alikuja tarehe 18 mwezi wa pili mwaka jana, na mwaka jana hiyo hiyo akarudi tena tarehe 24 ya mwezi wa 7. Huu mkutano ulifanyika tarehe 26. Kwa wafanyakazi wakabaki wanasitofahamu. Wakaona waniulize kama mtu ambaye naingia kwenye vile vikao na kiongozi wao na mwakilishi wao, kamishina anakuja kila baada ya muda na wewe unaingia kwenye hivyo vikao. Je, huko mnakokuwa kwenye hivyo vikao nini kinachozungumzwa au mjadala nini? Kwa hiyo mimi nikawaeleza kwamba pamoja na mambo mengine amemwagiza CEO awapandisha madaraja wafanyakazi wake. Kwa hiyo hii ikawa ni hoja. Kwa nini umewaambia wafanyakazi? Kamishina amemwagiza CEO awapandishe madaraja wafanyakazi wake kwa sababu palikuwa na tu wafanyakazi mpaka sasa tunapozungumza kuna watu wana miaka 20 hawajapandishwa daraja. Uliajiliwa na SBC1 basi utabaki SBC1 hivyo hivyo mpaka unastaafu. Kwa alipokuja kamishina aliliona hilo akasema hapana, hili haliwezekani. Ni lazima lifanyiwe kazi, sio pandisha wafanyakazi wako madaraja. Kwa mimi nilipokwenda kwenye mkutano ule wa wafanyakazi, nilipoulizwa nini anafuata, niliwaambia kwamba miongoni mwa maagizo aliyowapa mojawapo ni hili. Kwa kile kitendo cha kusema tu kwamba miongoni mwa maagizo aliyowapa mojawapo ni hili, ikawa ni tatizo. Sababu ya mama ya kunifukuza ni ile tabia yangu ya kusimama kwenye haki dhidi ya wafanyakazi. Yaani kwamba wao plani yao ni kumdhulumu mfanyakazi katika maisha yao ya kila siku. Mimi plani yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata stahiki zake kulingana na sheria inavyosema. Kwa kitendo hicho cha mimi kusimama katika misingi ya kisheria na wao kusimama kwenye upande wa dhuluma ndicho kinachopelekea leo nafukuzwa kazi. Tatizo ni kubwa sana. Mpaka sasa tunapozungumza, 80% ya wafanyakazi unaona wanatoka pale kwenye geti ya Pepsi hawana ajira. Hawana ajira.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu najua kwenye geti la Pepsi kuna kampuni ya Thalatho, kuna kampuni ya Jengaleo, kuna kampuni ya Pelican, kuna kampuni ya SJ na makampuni mengine madogo madogo. Hawa wote hakuna alioajiriwa. Kwa maana Pepsi kwa masaa 24 inakuwa na wafanyakazi zaidi ya 3,000. Lakini kati ya hao 3,000 waajiriwa halisi wa SBC wako 600 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo hali jinsi ilivyo.
Hao wengine wanafanyaje kazi sasa? Hawana mikataba au?
Hawana mikataba, wanatumikishwa tu. Wanatumikishwa tu. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea mimi kuondoka. Kwamba nafikia mahali na hoji kwa nini hawa watu hawaajiriwi? Lakini kibaya zaidi ni kwamba unakuta mimi na wewe tunafanya kazi moja. Mimi naendesha foko na wewe unaendesha foko. Mimi nimeajiriwa, wewe hujaajiriwa. Mimi naendesha osha na wewe unaendesha osha. Mimi nimeajiriwa, wewe hujaajiriwa. Mimi naendesha fila na wewe unaendesha fila. Yaani kwamba nashuka mimi unapanda wewe. Au wote tunakuwa pamoja kwa wakati mmoja. Lakini mimi nimeajiriwa, wewe hujaajiriwa. Hebu fikiri katika hali ya kawaida ya kimaisha, wewe utajisikiaje? Sasa vitu kama hivyo ndio nilikuwa najaribu kuzungumza nao. Sasa kitendo cha kusimama kuhoji vitu kama hivyo ndicho kinachonipelekea hapa nilipo. Kuna mtu anaitwa Mlungu aliwahi kuhamishwa kutoka Dar es Salaam akapelekwa Bukoba kwa sababu tu ya kusimamia misimamo kama hii. Kuna mtu anaitwa Njoela aliwahi kuhamishwa kutoka Dar es Salaam akapelekwa Morogoro, akatolewa Morogoro akapelekwa Dodoma na hatimaye akafukuzwa kazi kwa sababu hii tu. Kwa ameshafukuzwa Mlungu, ameshafukuzwa Njoela, ameshafukuzwa huyu katibu wangu anayekuja hapa sasa hivi na wengine wengi ambao kuwataja kwa majina sitaweza. Sababu ni hii. Yaani imekuwa ni historia ya kampuni kwamba mtu ukisimama kwa lengo la kutetea maslahi ya watu, wewe maana yake una sifa ya kuwepo kwenye hicho kiwanda. Wao wametengeneza hichi kitabu. Yaliyoandikwa kwenye hichi kitabu asilimia karibu 40 hayaendani kabisa na sheria za kazi. Na wao wanatumia fursa hiyo sasa ya hichi kitabu. Hata ukisoma barua yangu wameandika kabisa kwamba wamenihukumu kwa kutumia hichi kitabu. Na sio mimi tu. Kwa maana Wafanyakazi wanaofukuzwa Pepsi sasa kuanzia mwaka huu uanze mpaka sasa hawafukuzwi kwa mujibu wa sheria za kazi, wanafukuzwa kwa mujibu wa kitabu hichi, kitu ambacho kinapingana kwa 100% na sheria za nchi. Mimi imeniathiri sana, imeniathiri sana. Yaani hapa ninapozungumza, jana tarehe 17 amezikwa kakaangu, na sababu ni kufukuzwa kwangu. Yuko kakaangu mtoto wa babangu mkubwa, nilikuwa naye ndani, nilikuwa anaishi chumba hicho cha pili. Kwa bahati mbaya mwaka jana mwezi wa 11 akapata stroke. Uamuzi nilioamua, nikashauriana na familia, tukafikia maamuzi ya kumrudisha kijijini. Kwa hiyo kuanzia wakati huo mpaka sasa, maana kupitia mshahara wangu ndio nilikuwa napata kila mwisho wa mwezi, nikipata nakata kiasi natuma kwa yule kwa niaba ya kuweza kuhudumiwa kutokana na ile afya yake. Sasa juzi baada ya kupata taarifa kwamba mimi nimefukuzwa kazi, sijaenda, nasikia alidondoka ghafla na umauti wake ukamkutia hapo hapo. Kwa hiyo jana wamemzika saa 4 asubuhi. Kwa hiyo haya maana yake kwamba kaka yangu asingekufa kama sio maamuzi alionifanyia Pepsi. Lakini sio hivyo tu, tarehe 25 walinipa barua hapa ya hearing ya kwanza ambayo nilitakiwa kwenda kwenye hearing tarehe 25. Hii tarehe 25 mimi nilitakiwa niwe Songea na binti yangu ambaye alikuwa anafanya mitihani ya diploma pale. Lakini tarehe 25 nilitakiwa niwe kule kwa sababu kulikuwa na hali ya kupishana baina ya yule mtoto na walimu pale. Kulikuwa na mgogoro katika fee zake, ili kuna nini risiti yake moja ilikuwa haionekani. Uamuzi alifikia mtoto akaniambia niwahi kule kabla ya tarehe 25. Hiyo ilikuwa tarehe 23. Kabla ya tarehe 25 niwahi kule ili niende nikasofu ile. Lakini mimi nilikuwa tayari nimeshapewa barua na hii hapa inanielekeza kwamba tarehe 22 natakiwa niende kwenye kikao cha nidhamu. Kwa hiyo maana yake kwamba kama ningeondoka tarehe labda 23 au 24, nini tarehe 24, maana taarifa nimepata tarehe 23, maana yake nitakiwa niondoke tarehe 24. Kama ningeondoka tarehe 24, tafsiri yake ni kwamba tarehe 25 mimi nisingewahi kwenye hichi kikao. Kitu ambacho baada ya kushauriana yeye mwanangu aliniambia, basi baba, kama hali ishakuwa hivyo, kaa umalize hilo jambo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mtoto Jumatatu yake, kwa sababu tarehe 26 ilikuwa kati ya Ijumaa na Alhamisi, maana yake kwamba tarehe 27 na 28 singeweza kufanya chochote. Matokeo yake Jumatatu ameanza mitihani, mtoto kuingia kwenye mitihani. Hivi ninavyozungumza hakufanya mitihani ya diploma kutokana na jambo hili. Kwa hiyo haya ndio matatizo makubwa ambayo pia sitayasahau katika maisha yangu yametokana na hili jambo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa nimekutana nalo ambalo sikulitarajia na sikufikiria kwamba linaweza likaja kwa wakati huu. Yuko bwana mmoja kesi alipata ajali. Alikuwa anaendesha gari, nitolee mfano, kawa anapandisha kwenda Mbagala, kufika kwenye kuna vijilima pale katikati tunaita kwa Mparange. Wakati anapandisha ule mlima, gari ikashindwa kupanda, ikarudi nyuma, ikapinduka. Baada ya kupinduka, kama unavyojua kwenye ajali na zile ni soda chupa zile ni vurugu vurugu. Kwa hiyo watu wakashuka kutoka juu wakawa wanagombea zile soda na nini na hivi na vile. Ikapigwa simu kiwandani. Yuko bwana mmoja anaitwa Gilbert Kalisa, akatoka kiwandani akaenda kule. Alipofika kule alimchukua yule dereva ile gari akaenda kumrundika kwenye kituo cha Maturubai. Akakaa hapo siku ya 6 bila mtu yoyote kuwa na taarifa. Baada ya kutolewa pale akafunguliwa kesi katika mahakama ya Mbagala. Kesi ikaendeshwa, lakini mwisho wa yote ikaja kubainika kwamba kumbe yote aliyofanyika yalikuwa ni makosa. Yule mtu hakustahili kufanyiwa kile alichofanyiwa, kwa maana hakuwa na kusudio la wizi wala kuwa na kusudio lolote baya isipokuwa gari ndio ilifeli kuendelea na safari. Sasa hebu fikiria familia ya yule na yule mwenyewe iliathirikaje na ile jambo. Kwa ninaposema harassment mojawapo ni hiyo, lakini sio huyo tu, yuko mwingine anaitwa Mikadi. Naye pia alipata tatizo kama hilo akiwa Tanga. Yeye alikwenda mpaka baadaye kesi kaenda akatupa gerezani. Akakata rufaa akiwa gerezani, kaja kubainika kwamba kumbe ilikuwa ni uonevu tu. Naye pia akashinda kesi. Lakini akiwa ameshakaa gerezani zaidi ya mwaka na kitu. Ziko harassment zile za wanawake pia zimekuwa ni nyingi. Kwa ujumla maisha sio salama SBC. Sio salama kabisa kabisa. Mipango yangu A ni kwenda CMA. Tayari wanasheria wanaandaa utaratibu Kuhakikisha kwamba tunakwenda CMA.
Hiki ni
Ni baraza la usuluhishi la serikali. Kwa hiyo tunakwenda kwenye baraza la usuluhishi, na kama huko itakuwa sijatendewa haki nitakwenda mahakamani. Lakini pia kwa sababu kamishina ndio alitoa haya maagizo ambayo mimi yamepelekea kupata shida, na yeye nitampa taarifa kwamba maagizo yako yamepelekea mimi kufukuzwa kazi. Kwa wafanyakazi niseme kwamba wito wangu wasikate tamaa, waendelee kudai haki zao. Ipo siku ukweli utajulikana. Kwa hiyo kauli yangu kwao ni hiyo kwamba wasikate tamaa, waendelee kudai haki hata kama watakuwa na mazingira, mazingira walionayo kwamba wana mazingira magumu sana, lakini waendelee kudai haki katika mazingira hayo hayo magumu. Ipo siku hiyo haki itaonekana. Lakini kwa serikali ni walaumu sana. Binafsi mimi niseme kwamba serikali imechangia kufika hapa nilipofika, kwa sababu siamini kwamba ipo serikali duniani inayoshindwa kuchukua maamuzi dhidi ya mwananchi wake au taasisi iliyo ndani ya nchi yake inapofanya makosa. Kama ninavyosema, tarehe 18 mwezi wa pili mwaka jana kamishina amekuja akayaona matatizo na akatoa adhabu. Kwa maana yake kwamba alijiridhisha kwamba kweli matatizo yapo, ndio maana alitoa adhabu. Akarudi tarehe 24 mwezi wa 7 akakuta wale wale aliyewapa adhabu wanaendelea kufanya makosa, lakini pia akashindwa kutoa nini maamuzi ya mwisho ambayo yangeweza kuzuia tatizo. Kibaya zaidi ni pale serikali ilipokwenda kuwapa vibali tena wale wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwa njia ya mtandao wa kiwanja. Kwa hiyo niseme wazi kwamba serikali na yenyewe ijiangalie. Kama inawezekana wafanye, inawezekana labda sheria ikawa ni tatizo, basi wafanye marekebisho ya sheria. Warudi kwenye sheria zao za kazi, wapitie kifungu kwa kifungu, waone gap ni wapi linalotumiwa na watu kufanya hayo mambo wanayofanya. Kwa sababu ukiangalia kwa kiasi kikubwa, kama kamishina angekuwa amechukua maamuzi katika safari zake zile, hapa tulipo mimi leo nisingefukuzwa. Lakini kamishina mpya alokuja amekuta tayari mwenzake ameshatoa maagizo mara mbili na hajatekelezwa. Inakuwaje na yeye anaendelea kutoa maelezo baada ya kutoa maagizo? Kwa hiyo mimi niseme kwamba serikali iko haja ya kupata meno ya kusimamia hivi vitu. Matatizo mengi ya Pepsi ukiangalia msingi wake ni yani serikali kuonyesha udhaifu mbele ya kampuni. Kwa kampuni imejiona kwamba inaimudu serikali, ndicho nilichochukulia mimi. Kwamba kampuni imejiona kwamba inaimudu serikali. Na hata hii pamoja na kwamba nakwenda CMA au nitakwenda mahakamani, nakwenda CMA nikiwa najua kwamba bado kuna wakati mgumu naweza nikakutana nao. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali wajaribu kuangalia kwa macho mawili hili jambo, waone jinsi gani mimi nilivyoathirika kutokana na hili jambo, lakini pia waone kwamba hii kazi nilikuwa nafanya sio kwa maslahi yangu. Mimi sikuwa natafuta hela ya kula, wala nilichokawa nakitafuta ni haki. Hizi sheria serikali ndio imetunga, sikutunga mimi. Mimi ninaposimama nasimamia sheria ambayo wao kama serikali ndio wameiandaa. Kwa hiyo basi wanisaidie kusimamia huko angalau kwa kuhakikisha kwamba wanairudisha kazini, lakini pia napata haki inayostahili kutokana na madhara niliyopata kutokana na tatizo hilo.
Mimi nikawa nimefukuzwa tarehe 5 mwezi wa pili kwa makosa nikituhumiwa. Nituhumiwa na makosa mengi sana, kuisababishia kampuni hasara, kutokuwa mwaminifu, kufoji, ili hali kwamba vitu vyote hivi kama uongozi au kama kampuni kubwa kama ile, kuna utaratibu ambao unatakiwa uweze kufuatwa. Kwa hiyo kutokana na hicho tulitoka katika mwongozo wa kawaida tukabaki kwenye mwongozo wa kuwindana. Na mimi sikuwa na mnyonge na wala sikuwa na mfadhaiko wowote, niliweza kukubali yote yaliyojiri, haya kuweza kunifukuza kazi au kuniondoa kazini. Na mpaka sasa mimi nimefungua kesi CMA kule ya kuishtaki kampuni kuweza kunisitishia ajira yangu pasipo kufuata utaratibu, bali tu kwa hila na maslahi ya baadhi ya watu. Haya matatizo ambayo yapo pale, unfairness, yani kwamba hata uongozi pale umejitengeneza kama matabaka. Kwanza, kuna baadhi ya watu ambao wanafanyishwa kazi ngumu kutokana na hali zao za kiafya sio sahihi.
Nilipigia kelele sana hilo. Vile vile kuna wafanyakazi waliokaa pale toka kampuni hii inaanza miaka takriban 20, wanalipwa mshahara 200,000 na kitu, 250,000, 300,000, kitu ambacho wameizalishia kampuni au wameikuza kampuni imefikia mpaka hapo ilipo. Na vingine hivyo unyanyasaji wa kingono. Kuna baadhi ya watu pale wanagawa kazi kwa ajili ya kumlazimisha mtu afanye naye ngono ndo aweze kumpa kazi. Tulipigia kelele sana. Hata kwenye swala la nyongeza ya mishahara. Kuna watu pale hawana elimu yoyote, lakini kutokana na rushwa ya ngono leo wanapokea mishahara zaidi hata ya watu wenye elimu. Kitu ambacho kilikuwa kinafanya mdororo wa uzalishaji, ambapo mdororo wa uzalishaji ukishatokea ni nje kabisa na makubaliano ya mkataba wa hali bora, ambao unasema kwamba chama kama chama au wafanyakazi watasaidia kwa namna moja ama nyingine kuongeza nini? Uzalishaji katika kampuni. Umeona? Kwa hiyo sasa hayo vitu kama hivyo tumevipigia kelele sana. Na baadhi ya watu kujichukulia mamlaka ambayo wao hayawahusu au wao sio sehemu yao ya kazi. Kwa mfano unajikuta mtu yeye ana mtu kuwa ni mtu wa matamko tu bila kumsikiliza mtu, injustice, yani kabisa haki ya mtu kusikilizwa ilikuwa haipo. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinajaribu kufosiwa. Hata kwa mfano mimi utaratibu mpaka wakuja kunifukuza pale ulikuwa utaratibu ambao wa kihuni ambao sijaelewa ni kwa ajili ya vitu gani, lakini ilitumika kama gia tu ili kuweza kusafisha maslahi ya baadhi ya watu waliopo pale. Yeah, hali imeniathiri pakubwa kwa sababu mkubwa mimi na familia. Kwa hiyo maana yake mimi na wategemezi na watoto wawili na mke. Kwa hiyo ukiangalia hapo na wategemezi kama watatu na ndugu ambao wananitegemea na wazazi ambao wananitegemea. Sasa kiasi kwamba cha kuweza kukosa kipato mpaka sasa hivi hapa, kiukweli ni imenisababishia matatizo makubwa sana. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana kwa upande wangu. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo ndo nikaona kwamba kuwamsemea mtu haki alafu nimekuja mimi kufukuzwa kazi, na maana nilijitoa muhanga. Nilijitoa muhanga kwa ajili ya kuwatetea watu, lakini mimi nimekuja kunigharimu. Ni mmoja wapo mimi naona kama ushujaa, lakini kihali ya maslahi imeniathiri. Kiukweli mimi naanza na hao ambao wapo kwenye field ambao ni wafanyakazi. Wafanyakazi kwanza inatakiwa wasikae kimya kwa uozo ambao unaendelea katika viwanda. Sio tu kiwanda cha Pepsi, viwanda vingi sana. Lakini vile viwanda ambavyo au katika moja ya kiwanda au kilichomulikwa sana ni cha kwetu ambacho mimi hata mimi mazingira nayajua mle. Kiukweli kwa wafanyakazi hawatakiwi kukaa kimya, kwa sababu hali hii itakuwa ni endelevu, itakuwa ni hali ya kurisishwa kiasi kwamba imefikia sehemu mpaka mtu anaweza akawa na uwezo mkubwa wa kufikiri au kufanya jambo hawezi kufanya tena kutokana na mazingira yalivyomwasibu. Na kwa serikali kuweza kupita mara kwa mara kuona ni vitu gani ambavyo vinavyoendelea. Na wadau pia kama nyinyi hapa nawapongeza kuweza mjitoe kujitoa front ili kuweza kuwapazia watu sauti, kwa sababu wanaweza kwamba serikali wahusika wanayojua yale mambo, wale ambao wapo kwenye kazi hiyo ya kutetea maslahi ya wafanyakazi, wao wakalikumbatia jambo, lakini kama nyinyi mnaweza kulipaza sauti ikafika kwa ukubwa zaidi au jamii ikasikia kwa ujumla, kiukweli mtakuwa mmesaidia sana. Information, taarifa. Watu wanasikiaga tu hadithi, lakini hakuna mtu aliyeweza kuona au kudhibitisha. Kwa mfano kama mimi ninapofanya, kama nafanya witness kwamba kiukweli tatizo lipo, ila sasa watu wakuweza kulisambaza hamna. Kwa hiyo na nyinyi nawapongeza kwa hatua ambazo mnazichukua, muweze kuwapambania watu na jamii sasa nayo iweze kuikishaona, iweze kushirikisha na tulipiganie taifa letu.